I want to teach about a new man in Christ.
Nataka kufundisha kuhusu mtu mpya katika Kristo.
Another word in the bracket
Nataka kuwa na neno lingine kwenye mabano,
is to know your identity.
kufahamu utambulisho wako.
Know, understand your identity.
Kufahamu utambulisho wako.
A new man in Christ Jesus.
Mtu mpya katika Kristo.
A new man in Christ. Actually, when we say a new man, it's enough.
Mtu mpya katika Kristo. Tunaposema mtu mpya inatosha,
Because nothing new out of Jesus.
kwa sababu hakuna kitu kipya nje ya Kristo.
For you to become new, you must be in him.
Kwa hiyo kuwa mpya lazima uwe ndani yake.
This is very important.
Hichi ni kitu cha muhimu sana.
Now, when you're listening this message,
Sasa unaposikiliza ujumbe huu,
I want you to expect these things.
nataka utarajie vitu hivi.
Number one is to know yourself in Christ.
Cha kwanza ni kujifahamu mwenyewe ndani ya Kristo, kujua utambulisho wako ndani ya Kristo Yesu.
To know your identity in Christ Jesus. Number two, it will help you to know how to pray as a child of God, as a believer, how you are supposed to pray.
Namba mbili, itakusaidia kuweza kujua namna ya kuomba kama mtoto wa Mungu, kama mwamini, namna gani unapaswa kuomba.
So this is very important because if you miss to understand your identity,
Hii ni muhimu sana, kwa sababu usipoweza kuelewa utambulisho wako
you will even miss to know how you are supposed to pray.
utashindwa kujua hata namna gani uombe.
Why? Because some pray as a slave while they are free men.
Kwa nini? Kwa sababu wengine wanaomba kama watumwa, lakini ni watu huru.
Some they pray like, they are not children of God. They don't pray like children of God.
Wengine hawaombi kama watoto wa Mungu.
Jesus taught his disciples and he taught them, pray in this way.
Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia, ombeni kwa namna hii: Baba yetu wa mbinguni.
Our Father in heaven. When you pray, you must understand God is your Father.
Unapoomba lazima ufahamu Mungu ni baba yako.
That understanding is of your relationship with God.
Huo ufahamu ni wa mahusiano yako na Mungu.
So when you say, our Father in heaven, that means you know you are a child of God and God is your Father.
Kwa hiyo unaposema baba yetu wa mbinguni, inamaanisha unafahamu mtoto wa Mungu na Mungu ni baba yako, una uhusiano na yeye.
You have relationship with him. He never said, say Yahweh or Elohim. He said, say our Father thou in heaven.
Hajasema Yahweh au Elohim, baba yetu uliye mbinguni.
So that means you must have this understanding that God is your Father.
Inamaanisha unatakiwa na huu ufahamu kwamba Mungu ni baba yako.
Do you know one of the things that will help you to know how to pray rightly, in a right way, is to know God as your Father.
Unajua kitu kinachofanya uweze kuomba sahihi ni kumjua Mungu kama baba yako.
Is to know God as your Father.
Ni kumjua Mungu kama baba yako.
When you read Bible, you will never see a place that Jesus prayed and say he prayed to God.
Unaposoma Biblia hautaona mahali kwamba Yesu aliomba akasema aliomba kwa Mungu.
No, he prayed to his Father.
Aliomba kwa baba yake.
The only place where he prayed and cried and said, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, my God, why thou hast forsaken me, is when he carried our sins.
Mahali pamoja alipoomba akasema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Ni pale alipobeba dhambi zetu.
Now, because of sins, he displayed that there is no relationship of a father and a son.
Kwa sababu ya ule dhambi alionyesha hakuna ushirika wa baba na mtoto wake.
So he didn't call God Father.
Akumuita hata Mungu baba, akamuita Mungu.
He called him God. He said, my God, my God, why thou hast forsaken me?
Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Because he carried the sin.
Kwa sababu alizibeba dhambi.
Now, when you are believe Jesus, you have received the forgiveness of sin.
Sasa ambapo unapomwamini Yesu Kristo, umepokea msamaha wa dhambi.
You are in relationship with God.
Uko kwenye uhusiano na Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You have full legal right to call him your father.
Una haki kamili ya kumuita baba yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
So when you pray and you understand God is your father, you don't ask with doubt that will he help me, give me, will it happen?
Kwa hiyo unapoomba na ukafahamu Mungu ni baba yako,
Because you know your father can give every good things that you pray according to his will.
hauombi kwa mashaka kwamba atanipa au hatanipa. Unajua kwamba atanipa kila kitu ninavyoomba kwa mapenzi yake.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So now, for you to know yourself as a new man,
Ili kujua kujifahamu wewe kama mtu mpya, kama mtu mpya ndani ya Kristo, huu ujumbe ni wa muhimu sana.
as a new man in Christ Jesus, this message is very important. I said, number one, it helps you to know your identity in Christ.
Namba moja, inakufahamu ujue utambulisho wako.
Number two, it will help you to know how to pray rightly as a child of God.
Namba mbili, inakusaidia uweze kujua kuomba vizuri.
2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Wakorintho wa pili 5:17 inasema, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
The Bible says, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. When a man is in Christ, he is a new creature.
Christ creature.
All things are passed away, and behold, all things are become new.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
The nature that you have received in Christ Jesus is the nature of newness, which changes everything around you to become new.
Ule namna ambayo tumeipokea kwa Yesu Kristo ni upya ambayo imemaliza kila kitu kuwa kipya.
Things around you as a person that is in Christ Jesus, they are new things.
Vitu vilivyokuzunguka kama mtu uliyeko ndani ya Kristo ni vitu vipya.
And the Bible says all things have passed away.
Mambo ya zamani yamepita, mambo ya kale yamepita.
Things have passed away. Hallelujah. So when you have believed Jesus, you have received a newness of life.
Hallelujah. Unapomwamini Yesu Kristo umepokea upya wa maisha.
Newness of life in him.
Upya wa maisha ndani yake na umekuwa kiumbe kipya.
And you have become new creature. So that means there is the life you have received, and you have to learn how to live and walk in that life.
Inamaanisha kuna maisha umepokea na unapaswa ujifunze namna ya kuishi na kutembea katika maisha.
You don't live like other people.
Hauishi kama watu wengine.
We are here on earth, but we are not of the earth.
Tuko hapa ulimwenguni, lakini sisi sio ulimwengu huu.
The Bible says our dwelling place is heaven.
Biblia inasema mahali petu ni mbinguni.
Here on earth, we are as strangers or ambassadors. We are just ambassadors.
Sisi tupo kama wageni au mabalozi.
We are here to represent Christ.
Tuko hapa kumwakilisha Yesu Kristo.
That is what he's saying. He's saying that we are new creature.
Ndicho anachosema hapa.
Now, see verse 18. Let's see verse 18.
Ona mstari wa 18. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Mm-hmm. And all things are of God.
Na vitu vyote ni vya Mungu.
All things, the things that are new in your life are of God.
Vitu vyote ambavyo ni vipya kwenye maisha yako ni vya Mungu.
I want you to wake up and understand the new things that you have received in Christ.
Nataka uone vitu vipya ulivyopokea kwa Kristo.
He says when a man is in Christ, he is a new creature.
Amesema mtu akiwa ndani ya Kristo ni mtu mpya.
Old things have passed away and new things have come.
Mambo ya kale yamepita na mambo mapya yamekuja.
Now, all new things that have come are of God.
Sasa mambo mapya yaliyokuja ni ya Mungu.
You know, this is very important for you to understand.
Unajua hichi ni cha muhimu sana kufahamu.
When you are born again, everything that is aligning in your life, it is God given.
Unapozaliwa mara ya pili, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni umepewa na Mungu.
And that's why you have to be very sure not to do what is contrary to the word of God.
Lazima uwe na uhakika, usifanye kitu ambacho hakiendani na neno la Mungu, kwa sababu kila kitu unacho cha kufanya ni cha Mungu.
Because everything that you are inspired to do is of God. Do you know some people you are here, but you have not yet found yourself of who you are here on earth?
Watu wengine mko hapa, lakini hujajipata bado kwamba wewe ni nani hapa duniani.
And the simple way to know who you are, not to look unto your father, biological father, or your teacher, or somebody who is famous.
Na namna rahisi ya kujua wewe ni nani sio kumwangalia baba yako, sio mwalimu wako.
No, look unto Jesus, because he is the true identity of who you are.
Muangalie Yesu Kristo. Yeye ndo utambulisho halisi wa wewe ni nani.
He's the one who gives us a true identity. The world can label you contrary to what the word of God says about you.
Ulimwengu unaweza kukupa majina mengi.
The world can call you a prostitute, while the word of God calls you a preacher.
Ulimwengu unaweza kukwambia wewe ni malaya, lakini Mungu anakuona wewe ni mhubiri.
The world can term you as a normal person, while the word of God says you are a great person.
Ulimwengu unaweza kukuona mtu wa kawaida, lakini neno la Mungu lasema wewe ni mtu mkuu.
So you must understand that in Christ Jesus, there is where we find and know ourselves.
Lazima uelewe ndani ya Kristo ndio tunafahamu na kujifahamu wenyewe.
One of something which is very sad in our generation, many preachers used to teach people how to know yourself and understand your purpose.
Kitu ambacho kinahuzunisha na kusikitisha, wahubiri wengi wanafundisha namna ya kujifahamu na kujua kusudi lako,
And instead of revealing Christ to them as the first thing for them to understand themselves, they have taught them other things.
badala ya kumhubiri Kristo kwanza wamewafundisha vitu vingine.
So some people, they have found themselves while that is a pseudo or false identity.
Kwa hiyo wengine wamejifahamu, lakini sio
Because the true identity of who you are is in Christ Jesus.
utambulisho halisi uko katika Kristo.
So he says, all things are of God.
Kwa hiyo amesema mambo yote ni ya Mungu.
All things of God. You know what Prophet Samuel told Saul?
Mambo yote ni ya Mungu. Nabii Samueli alichomwambia Sauli, alimwambia Roho wa Mungu atakujilia juu yako, atakujilia juu yako,
He told him, the Spirit of God will come upon you. Will come upon you. And you will prophesy with them.
na utatabiri pamoja nao, na utakuwa mtu mwingine, utabadilishwa kwa mtu mwingine.
And you will be turned into another man. You will be changed into another man. I want you to put that verse, 1 Samuel chapter 10 verse 6.
Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6.
You will be turned into another man. Then he told him, when you see that, whatever you wish to do, whatever you want to do, do it.
Akamwambia utakapoona chochote unataka kufanya, chochote unataka kufanya, fanya, kwa sababu sio cha Mungu, kitakuwa ni cha Mungu,
Because it is not of the devil, it will be of God. Why? Because your life is aligned with God, with the Spirit of God.
kwa sababu maisha yako yanaendana na Roho Mtakatifu.
So whatever you do is of God. Do you know if people understand how to align themselves in Christ Jesus, you will not even struggle to pick the right wife, husband, or in marriage.
Unajua watu wakijua namna ya kujifahamu ndani ya Kristo, hautahangaika kujua mume au mke sahihi, kwa sababu uko sawa sawa na vitu vyote ni vya Mungu.
Because you are aligned. So what comes are of God. Because the Bible says all things are of God.
Vitu vyote ni vya Mungu.
He says, and the Spirit of the Lord will come upon thee, and thou shalt prophesy with them, and shalt be turned into another man.
Na Roho
You know, this scripture to me is a prophetic scripture.
wa Bwana itakujilia kwa nguvu na utatabiri. Huu mstari kwangu ni mstari wa kinabii.
Not prophetic to Saul, but prophetic to us.
Sio kwa unabii kwa Sauli, bali ni unabii kwetu,
Of which it is fulfilled that there is possibility of a man to become another man.
kwamba kuna uwezekano wa mtu kuwa mtu mwingine.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja?
There is possibility of a man to become another man.
Kuna uwezekano wa mtu kuwa mtu mwingine, na tumeona ndani ya Kristo
And we saw it in Christ Jesus. That once you are old man, you are old person, but now you are a new man in Christ Jesus.
kwamba tulikuwa watu wa kale, sasa ni mtu mpya ndani ya Kristo.
He told Saul, you will be turned into another man.
Akamwambia Sauli, utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
Why? Because the Spirit will come upon you.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu atakuja juu yako.
When we say we are a new creature, we means we are born of the Spirit, of the Holy Spirit.
Na tumesema sisi ni watu wapya kwa sababu tumezaliwa na Roho, kwa Roho Mtakatifu.
So simply means what happened to Saul, it was a prophetic thing that when the Spirit comes upon a person, you will be turned into another man.
Sauli ilikuwa ni kitu cha kinabii kwamba Roho wa Mungu akija juu ya mtu anakuwa mtu mwingine.
That means at this point, Saul is a kind of a man.
Inamaanisha sasa hivi Sauli ni aina ya mtu, Lakini Roho wa Mungu akija juu yake,
But when the Spirit comes Upon him, Samuel told him, you'll be turned into another man.
Samueli akamwambia utakuwa mtu mwingine.
At this moment, you are a mere person, you are a normal person. You look like others.
Una kama mtu wa kawaida, lakini Roho wa Mungu akija juu yako utakuwa mtu mwingine.
But when the Spirit of God come upon you, you will be turned into another man.
Mstari wa 7
The Bible says, and let it be when these signs are come unto thee, that thou do as occasion serve thee, for God is with thee.
Biblia inasema basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yupo.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, fanya kama uonavyo, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Uonavyo vyema. Do as you wish, because God is with you.
How do you feel unafika mahali ambapo unaruhusiwa kufanya unachojisikia?
How do you feel when you get to
And it is very sure you can't mistake, you can't do errors.
na hauwezi kufanya makosa.
Then you are in the point where you can do as you feel to do.
Unaweza kufanya unavyojisikia, na Mungu ana uhakika huwezi kukosea.
And God is very sure you will not be mistaken. I feel you don't ask twice or thrice.
Haulizi mara mbili, nifanye hivi au nisifanye.
Should I do this? Oh no. You just know whatever I do, it is of God.
Unajua ninachofanya ni cha Mungu, kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu.
Because all things are of God. Hallelujah.
Haleluya.
Are you there?
Uko pamoja?
He says, when these signs come to you, do for yourself whatever the situation requires, for God is with you.
Anasema
Do whatever, do whatever.
fanya chochote kwa sababu wewe ni mtu mpya.
Because you're a new man. He says in the book of Romans chapter 8,
Anasema Warumi 8:8
from verse 28.
mstari wa 28.
Mosika mando litabai. And we know that all things work together for good to those who love God. All things work together for good. Do you know, if you have this understanding, nothing happened to your life and you count like it's a curse.
Ukiwa na ufahamu huu, hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako asema ni laana.
Why do you think it's a curse? You know, this thing people, they have to understand.
Kwa nini unafikiri ni laana?
You are a new creature.
Lazima watu wafahamu wewe ni mtu mpya.
Once you are born again, do not be easily deceived that this has happened because your mother is a witch, your father is a witch.
Unapozaliwa mara ya pili,
No!
usidanganywe kwamba hichi kimetokea kwa sababu mama yako ni mchawi.
No.
Hapana.
Why? How does it happen to your life? If you see that and if that is true, that means you are not born again.
Inatokeaje kwenye maisha yako? Ukiona imetokea hivyo, maana haujazaliwa mara ya pili.
You are not a new man in Christ.
Wewe sio mtu mpya ndani ya Kristo.
Because if you're a new man, all things are of God.
Kwa sababu ukiwa mtu mpya, vitu vyote ni vya Mungu.
All things are of God.
Vitu vyote ni vya Mungu.
All things of God.
Mambo yote ni ya Mungu.
That is faith which you have in Christ Jesus.
Hiyo ni imani ulionayo ndani ya Kristo.
And you have to believe.
Na lazima uamini.
You have to believe.
Lazima uamini.
Amia soke paluna minta baya. To speak more. May the grace of God be upon you in the name of Jesus.
Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu.
May the grace of God be upon you in the name of Jesus.
Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu.
May you have this understanding that you are a new creature in Christ Jesus.
Uwe na ufahamu huu. Wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo Yesu.
All things have passed away.
Mambo ya kale yamepita.
New things have come.
Tazama mambo mapya.
And all things are of God.
Na mambo yote ni ya Mungu.
If all things are of God, that means whatever you do by the guidance of the Holy Spirit, God is with you.
Kama yote ni ya Mungu, inamaanisha chochote unachofanya kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, Mungu yuko pamoja na wewe.
God is in you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Whatever you do.
Chochote unachofanya.
This is the boldness that Apostle Paul had.
Huu ni ujasiri Paulo alikuwa nao.
A prophet came and said, do not go to Jerusalem.
Nabii alikuja akamwambia usiende Yerusalemu.
They will torture you.
Alisema watakutesa.
And Apostle Paul said, you are speaking of suffering.
Unaongea kuteseka.
I am ready even to die because of this gospel.
Niko tayari hata kufa kwa sababu ya Injili.
Why? Because all things are of God.
Kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu.
That's why he said that to live is Christ and to die is what?
Ndio maana alisema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Eh?
Today's gain.
Gain. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Today's gain.
He never said that sleeping.
Hakusema kulala.
He was not in a sick bed. He was not in a hospital bed.
Hakusema, hakuwa kwenye kitanda cha.
No, he spoke that boldly because he knew all things are of God.
Alisema kwa ujasiri kwa sababu alijua vitu vyote ni vya Mungu.
Hallelujah. All things.
Hallelujah. Vitu vyote.
That means even if the devil is planning or plotting something against your life,
Kama shetani anapanga kitu chochote kibaya kwa ajili yako, Mungu atakabadilisha kuwa faida yako, kwa ajili ya faida yako.
God will change it for your favor. It will be for your benefit. Do you know that? It will be for your benefit.
Unafahamu hicho?
Even the devil is planning something against
Itakuwa kwa faida yako. Hata kama shetani anapanga kitu kibaya kwa ajili yako,
you, he wants to challenge your faith.
anataka kuchangamotisha imani yako, ndivyo unavyokuwa muombaji zaidi.
The more you become prayerful. He challenges you, you become more prayerful.
Anakuchangamotisha, unakuwa muombaji zaidi.
He challenges you, you keep reading and digging in the Word of God.
Anakupa changamoto, unaendelea kusoma na kuchimba neno la Mungu.
And that is the way we understand that as new creatures, when things they happen around us, these things are working together for our good.
Ndivyo naamini kuna viumbe wapya. Vitu vyote vinatenda kazi kwa ajili ya
For good to those who love God. Hallelujah.
kwa wale wanaompenda Mungu.
Hey, may the spirit of revelation be in you in the name of Jesus.
Roho ya ufunuo juu yako kwa jina la Yesu.
She wanted to run. Be very careful. If you Masonkele bradusa dabai. Leibra ado sonteli dabai. Hallelujah.
Hallelujah.
Say all things are of God.
Sema mambo yote ni ya Mungu.
Now you have to know that your identity is in Christ Jesus. Your identity, your identification is in Christ Jesus.
Lazima ufahamu utambulisho wako upo katika Kristo Yesu.
You don't identify yourself
Haujitambui
Of who you are from the village you come from, from the tribe you come from, from the clan you come from.
Ulivyo kutoka kwenye kabila au kata au koo, unafahamika katika roho kwa namna ulivyo katika Kristo Yesu,
No, you introduce yourself in the spirit of who you are in Christ Jesus. Of who you are in Christ Jesus.
kwa namna ulivyo ndani ya Kristo Yesu.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
When you know yourself who you are in Christ, things which you fear them, they will fear you.
Unapojifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo, vitu ulivyoviogopa vitakuogopa.
Things which are chasing you, you will chase them.
Vitu vinavyokufuatilia utavifuatilia,
Utavikimbiza.
utavikimbiza. Yes.
You are scared of things which you are supposed to deal with them.
Unaogopa vitu ambavyo ulitakiwa vishughulikie.
Do you know that the Bible says, and these signs shall follow to those who believe?
Unajua Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio, na hao waaminio, na hao waaminio.
To those who believe. Those who believe. Who are they?
Ni wakina nani?
Believer.
Ni waamini.
They believe what? Which?
Wanaamini nini?
They believe Jesus.
Wanamwamini Yesu Kristo.
Now, one of the signs, the Bible says, in my name they shall cast out demons.
Ishara moja, kwa jina langu watatoa pepo.
They shall cast out demons.
Watatoa pepo.
But do you know, instead of believers to cast out demons, instead of some believers to cast out demons,
Lakini unaona badala ya Wakristo, waumini, waamini kutoa pepo, wana mapepo hao.
they have demons. Do you see how things are upside down?
Unaona mambo yalivyovuruga.
You are supposed to cast out demons.
Unatakiwa utoe pepo, badala yake sisi ndo tunatakiwa tutoe pepo kwako.
Instead of that, we are the one casting out demons out of you. And some they enjoy.
Na watu wanafurahi,
They are just waiting when you start to pray so that they manifest.
wanasubiri muda wa kuomba ili kulipuke.
But that is vice versa. You are not a custody of demonic forces.
Lakini sivyo.
You are not a vessel of demonic forces.
Wewe sio chombo cha nguvu za giza.
No, you are a dwelling place of the Holy Spirit.
Hapana. Wewe ni, lakini ukijifahamu wewe mwenyewe, wewe ni nani ndani ya Kristo, hata unaposhughulikia mambo yako mwenyewe, hata changamoto kwenye maisha yako,
Understand yourself, who you are in Christ Jesus. Even when you solve your challenges, even some challenges in your life, you not be like, who is bewitching me?
hautakuwa nani ananiloga?
So where should I go? I have to find a man of God to pray for me.
Kona inabidi nitafute mtumishi wa Mungu aniombee.
Let me find the anointing oil.
Ngoja nitafute mafuta ya upako, kwa sababu ni ufahamu wako.
Because that is your understanding. But when you understand who you are in Christ Jesus, when you see challenges, you say, God, what should I do?
Lakini ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo, ukiona changamoto unasema Mungu, what should I do?
Now you know who to ask. My Father God, how do I come out of this?
Baba yangu, natokaje hapa?
So you know your Father can speak to you.
Unajua baba yako anaweza kusema na wewe.
But to some, do you know some people have been through challenges? They go every church.
Unajua watu wakiwa na changamoto wanaenda kila kanisa.
You can ask them, have you ever knelt down and prayed
Unaweza kumuuliza, umeshawahi kupiga magoti chini ukaomba na kusema Mungu Baba nifanyeje?
and say, Father God, what should I do? Never.
Haijawahi tokea.
She's looking for churches, prayer centers, conferences.
Anatafuta makanisa, vituo vya maombi.
When she go back home, movie,
Akirudi nyumbani anaangalia movie, filamu.
movie. Tomorrow, another church.
Kesho kanisa lingine.
Yeah, I receive.
Na napokea.
I receive demons.
Napokea. Napokea mapepo.
Wake up!
Amka!
Hey!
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 Come on! Wake up!
Amka!
Apostle Paul said to those people in Hebrews chapter 5, at this time, you ought to be teachers.
Mtume Paulo alisema kwa wale watu kwa Waebrania 5, akasema wakati huu mlipaswa kuwa walimu,
But now you still need someone to sit down and teach you elementary teaching, the principles, the first principles of the word.
lakini sasa mnahitaji awakalishe chini awafundishe mafundisho ya awali, vitu ambavyo vitakuwa vile vya
Do you understand the meaning of that scripture? At this time, you are supposed to be teachers.
wakati huu mlipaswa kuwa walimu, mlipaswa kuwa walimu.
You ought to be teachers. But here we come.
Lakini tumekuja,
Not only that you cannot be teachers, you can't even master some courses of standard 2, 3, 4.
sio kwamba hamwezi kuwa walimu.
You are in a baby class.
Mpo kwenye darasa la watoto,
You are supposed to be teachers. Do you understand the meaning of that scripture?
mlitakiwa kuwa walimu. Unaelewa maana hilo andiko?
That means some people, you are here.
Kuna watu mpo hapa,
By now, you're supposed to have even 100 people that you have brought them to Jesus.
mlitakiwa uwe na watu 100 ambao umewaleta kwa Yesu Kristo,
But we are struggling with you.
lakini tunapambana na wewe.
Live a holy life.
Ishi utakatifu, omba, njoo kanisani.
Pray, pray, pray. Come to church. Some people here, you are supposed even to be a minister, you stand to a certain zone or a center of RGG, a church.
Kuna watu hapa mlitakiwa mtakuwa mwe na zoni au kituo au kanisa,
But you are still here. We are sending text messages to you to come to church.
lakini uko hapa tunakutumia message ya kuja kanisani.
Please make sure you come on this Sunday.
Tafadhali jitahidi uje Jumapili hii.
I feel like I'm tired. Okay.
Najisikia nimechoka.
Hey!
We
You ought to be teachers.
unatakiwa uwe mwalimu, lakini bado ni watoto.
But now you are still babies. Prophesy that you will sit under the teachings of the Word of God.
Nimetabiri tu kwamba utakaa kwenye mafundisho ya Roho Mtakatifu.
Come and try this grace. Hey.
Njoo jaribu hii neema.
Come and try this grace.
Jaribu hii neema.
We have ministers' classes here almost every day at night.
Tuna madarasa ya watumishi wa Mungu
Just come and sit here, listen to the teachings, pray with us.
Njoo hapa, kaa, jifunze, sikiliza mafundisho, omba na sisi.
Listen to the teaching, pray with us. And I know some of you, you don't know. You are not just hearing the word. You are in the atmosphere of power.
Wengine mfahamu,
You are in the atmosphere of fire.
upo kwenye wingu la moto.
Wherever you go, you don't just go with empty words. You go with fire.
Hauendi na maneno matupu, unaenda na moto, unaenda na nguvu.
You go with power. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
People who carries fire.
Kuza huduma. Watu ambao wamebeba moto, wanabeba moto,
They carry fire and they are full of the word of God.
wamejaa neno la Mungu.
So those people, you can't hinder them to show up with the fire and the knowledge which they have.
Kwa hiyo watu hawawezi kuwazuia kuonyesha moto wa Mungu, hawazuiliki kwa sababu moto unawaka, moto unawaka.
They cannot be resisted because the fire is burning. The fire is burning. It's just a matter of time someone will tell you, man of God, now in Msumi we are more than 50.
Ni swala la muda tu mtu anakupigia simu akwambia, Msumi tupo zaidi ya 50, tunakutana kila Ijumaa kuomba.
We meet every Friday praying, praying. So now it's, oh, that's how the God increased the church.
Oh, hapo unasema Mungu anakuza kanisa.
So everyone here, if you catch fire, you carry fire, and you are full of the word of God.
Kila mtu shika moto, beba moto na neno la Mungu.
That means wherever you go, you go with the fire.
Inamaanisha kila unapoenda utakwenda na moto na neno la Mungu ni kuwe.
Go with the word of God. Now, one of the things that people are mistaken is, you think you have to be for 10 years.
Kitu kimoja tunachokosea,
No, it's not 10 years.
unafikiri unahitaji miaka 10.
You know, minimum is 3 to 6 months.
Kiwango cha chini kabisa ni miezi 3 mpaka 6.
If you sit under the right teaching, you don't miss the foundational teachings.
Ukikaa ndani ya mafundisho
You can hear the teaching of the Word of God. You know who is the Holy Spirit. You are filled with the Holy Spirit. You have the manifestation of spiritual gift.
unajazwa Roho Mtakatifu, una udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu.
It's very easy. It's very easy.
Rahisi.
Very easy.
Rahisi.
You can go preach,
Unaweza ukaenda kuhubiri, fundisha neno la Mungu hata katika eneo lako la kazi.
teach the Word of God. Even in your working place, you share the Word of God with people. Hallelujah.
Haleluya.
Are you listening, somebody?
Unasikiliza hapo.
Do not look yourself as someone like, even when you come to church, you think, what is the challenge for me to go to church?
Usijiangalie kama mtu wa kawaida.
It's a nappy mindset to come to church because of challenges. It's a childish mindset.
Ni ufahamu wa kitoto kuja kanisani kwa sababu ya changamoto.
For you to say, okay, I'm going to church. What the challenge do I have?
Naenda kanisani ni changamoto gani?
Nimeachwa. Ah, ameniacha, ngoja niende kanisani.
She has left me, I'm not going to church.
When you come here, you start your worship song.
Unapokuja unaanza nyimbo zako za kuabudu, labda wewe ni mwimbaji, tunadhani uko rohoni, kumbe unateseka.
Maybe you are a worshiper here. We think you are in spirit while you are suffering with emotional torture.
Unateseka mtu wa Mungu,
You have been disturbed emotionally.
umevurugwa kihisia.
So you come here, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa mwingine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sasa mahali utaelewa ni pale sema, oh, kuna yule hajawahi kukuchoka. Wanadamu watakuchoka. Wanadamu wanaweza kukuchoka, lakini Mungu hawezi kukuchoka. Wanadamu akina nani bwana? May God help you in the name of Jesus.
Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Hey! Are we together, people of God? You are a new man in Christ Jesus.
Wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo.
That understanding is very important.
Huo ufahamu ni wa muhimu sana.
You know, when I'm speaking this, some people, they think like, it's not deep.
Unajua tunavyoongea hivi watu wanadhani sio cha ndani,
I'm telling you, this one is not just deep, it's the deepest.
ni kina kabisa.
Because anything that you learn without understanding who you are in Christ Jesus, it will destroy you.
Chochote unachojifunza bila kutofahamu wewe ni nani ndani ya Kristo kitakuharibu.
It will destroy you.
Kitakuharibu.
Anything you learn which is out of Jesus, it will destroy you.
Chochote unachojifunza ambacho ni nje ya Kristo kitakuharibu.
So that's why we have some people, it's about more than 10 years now.
Ndio maana tuna watu ambao ni zaidi ya miaka 10 sasa
They are still in dealing with madhabahu za ukoo, ancestral spirits, altars, 10 years.
wanashughulikia madhabahu ya ukoo, mizimu, madhabahu za mizimu miaka 10.
And even a person that is leading such kind of prayer, when you look at him, you can see clearly he's on the altars, ancestral spirits.
Na mtu anaongoza maombi yale, ukimwangalia unamwona na yuko kwenye madhabahu za mizimu.
And you believe, yes, I'm coming out of it. Because people really like to condemn things. They don't want to be responsible. They like to blame.
Kwa sababu watu wanapenda kuhukumu vitu na kulalamika, unalalamikia mizimu.
So you want to blame your ancestors. Let your ancestors rest.
Acha mizimu ipumzike.
Let your ancestors rest.
Acheni mizimu ipumzike.
Stand up.
Simama, jijue wewe ni nani ndani ya Kristo.
Know who you are in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Know who you are in Christ Jesus.
Jua wewe ni nani ndani ya Kristo.
And walk as a believer, as a child of God, as a new man.
Tembea kama mwamini, kama mtoto wa Mungu, kama mtu mpya.
Now I say, when you know yourself, you will know to differentiate yourself.
Sasa nasema unapojijua ni nani, utajua kujitofautisha.
Listen very careful.
Sikiza kwa makini.
This is important for you to understand.
Hii ni muhimu kwa kujua.
When you are a new man, you are not a kind of other people.
Unapokuwa mtu mpya,
In the bracket, unbelievers.
Sio aina ya watu wengine.
No.
Kwenye mabano.
Even God, when He's looking at you, some people, they say we are all equal before.
Mungu akikuangalia.
We are not.
Sisi sio hatuko sawa mbele za Mungu.
Some people, they say we are all equal. We are not.
Hatuko sawa Mbele za Mungu.
Before God. What equality are you talking to?
Unaongelea usawa upi?
Because when we stand all people on earth before God, some are called my child, my children, some are called my people.
Kwa sababu tunaposema watu wote mbele za Mungu, kuna wengine wanasema watoto wangu, Wengine wanaitwa watu wangu, wengine wanaitwa watoto wangu, Wengine watu wangu.
Some are called my children, some are called my people. Don't you see the difference?
Hauoni tofauti?
There is a difference.
Watu, watoto.
You understand?
Unaelewa?
Some are given authority.